Naam, hujambo mtazamaji, ni jioni nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Natumai weekend yako ilikuwa njema, wiki yako imeanza vyema. Karibu sana. Tuangazie hali inayoshuhudiwa nchini kwa hivi sasa. Tunajua kwamba vijana pale mitandaoni wamekuwa wakitangaza shajara ya juma hili wakisema kwamba wanaendelea na mkutano ama maandamano yao hapo kesho. Rais hapo jana alionya na kusema kwamba hata msaza yeyote ambaye atahusika kwenye maandamano yanayosababisha uharibifu. Na vile vile tunatarajia bunge kurejelea vikao vyake hapo kesho. Spika wa bunge ametangaza kwamba mojawapo ya masuala ambayo yatapewa kipaumbele ni mswada wa fedha ambao ulitupiliwa mbali na rais na waraka wake kufikishwa pale bungeni. Tunatarajia pia vile vile watajadili swala la IEBC, uteuzi wa makamishna wa IEBC, hususan lile jopo litakalohusika katika uteuzi. Vile vile tunasubiria kwamba watapewa majina ya wale ambao wamekuwa ni mawaziri wateule kuweza kuwafanyia mchujo, na endapo watapitishwa wao kuteuliwa kuwa mawaziri katika serikali yake. Tunajua pingamizi kali zimejitokeza hususan baada ya rais kuwarejesha 6 kati ya wale 11 wale ambao walikuwa katika lile baraza la mawaziri alilo futilia mbali au piga kalamu. Leo studio tuko naye na Canon Chris Kinyanjui ambaye ni katibu mkuu wa baraza la viongozi wa kidini nchini NCCK. Asante sana kwa kuwa nasi. Lakini kabla tuingie katika mjadala wetu, tupate kusikiza kauli ya rais hapo jana ambayo aliitoa kwa kusema kuwaonya wale ambao watashiriki maandamano hapo kesho na kusababisha uharibifu.
Government, we will protect our democracy, we will protect the peace and stability of our nation, and we will deal firmly and resolutely with those who are engaged in mayhem, in anarchy, in destroying people's property, in causing the death of Kenyans. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya, and what is their plan beyond this violence?
Tuanze na hiyo kauli, unaitafsiri vipi wewe Canon?
Asante sana Zubeda kwa wakati huu mwafaka ili tuweze kuongea kuhusu Kenya. Jambo la kwanza tuliona rais akiongea kule Rift Valley kuhusu hiyo kauli, na kwa kweli tumekuwa na wakati mgumu, wakati kumekuwa na maandamano ya kiasi cha wiki kama 5 hivi zimepita, na tunaelekea wiki ya 6, na wale ambao wamekuwa wakiandamana wamekuwa wakiitisha nini? Wamekuwa wakisema tunataka uwazi ama transparency and accountability. Tunataka watu wapewe heshima, kukuwe na heshima ya watu. Tunataka kuona kwamba maendeleo ya ama uongozi wa nchi unaendelezwa vizuri, na hayo ni mambo ambayo ni mazuri, lakini kuna yale mambo ambayo pengine rais mwenyewe ako na information ambayo sisi kama wananchi hatuna. Lakini mimi kwa kuangalia kama vile tumeangalia sisi kama kanisa, ni kuona na kwamba vijana wetu ambao wamejitokeza wakati huu, yale mambo ambao wanasukuma ni mambo ambayo hata nchi yenyewe ama serikali yenyewe imekuwa katika manifesto ama kwa mipango yao. Kama ni kupigana na ukatili, serikali ni kipaumbele kupigana na hayo. Kama ni kupigana na ufisadi, serikali pia ina ile jukumu. Kwa hivyo sioni kama kuna utofauti ambao haswa ni katika sera ya serikali na yale maneno vijana wanaitisha na wanataka kuona kwamba kutakuwa na uwazi kamili. Lakini sio vizuri kwamba rais wetu awe anatisha watu ambao wao wenyewe wanapigania haki zao. Kwa sababu pia kuandamana ama kwenda kwa street na kuitisha ama kuitisha uwazi, hiyo ni kitu ambayo iko katika katiba, ni kitu ambayo katika kipengee ile ya 37 ambayo inasema kwamba watu wanaweza fanya hivyo. Kwa hivyo kuna utata pale. Kwa hivyo katika mizani ya sheria ama hata mizani ya kimaendeleo, nchi yote ambayo inakandamiza wananchi, wananchi wanafika pahali wanaweza kusimama na kuweza kujitetea wenyewe kama vile Gen Z wanafanya. Kwa hivyo sioni maneno yote mabaya. Jambo la pili ni kwamba Tunajua kwamba sisi kama makanisa kwamba wale ambao wanaenda kuiba mali ya watu, kuvuja maduka, wengi wao wamesukumwa na wanasiasa ambao wanasiasa wenyewe ndio walianza hii vita, lakini wao ndio wanalipa wale vijana kwenda kuvuruga na kuvunja mali, wale tunaita kwa lugha ya Kimombo agent provocateur. Wanaenda pale ndio wavunje roho za wao vijana na pia waonyeshe picha mbaya ya nchi kwamba maandamano yanavunja mali ya watu. Na kwa hivyo hiyo picha tusitumie, kwa sababu tunajua wakati vijana walijitokeza walikuwa wanapiga selfie, walikuwa na smartphone, walikuwa na maji, walikuwa na bendera, lakini fujo ilianza wakati wanasiasa waliweka wale majangili ambao wamekuwa wakitatiza.
Na kwa ile kauli ambayo alitoa hapo jana Rais, na tumeisikia pale akisema kwamba unajua hawa Gen Z walipoanzisha haya maandamano ya kudai uwajibikaji kutoka kwa serikali, walisema wao hawana kabila na hawana viongozi. Na sasa rais amesema hakuna vile tutaanza kudeal na nyinyi kama mnasema kwamba mko faceless na kadhalika, mjitokeze na kuwaonya vikali haswa. Inaeleweka vipi kauli kama hii? Kwa sababu wao wenyewe wamesema hawataki kujitambulisha na mtu fulani, hawataki kujitambulisha na kabila fulani, hawataki kujitambulisha na viongozi fulani, kwamba wao wanajitokeza na kuendesha shughuli zao kama Wakenya, kama raia wasiotambua misingi ya kisiasa au ya kikabila.
Kwa kweli tumekuwa katika mipango mingi sana katika hii nchi. Tunakumbuka wakati wa vita ya 2007. Hata tuseme turudi pale nyuma wakati wa referendum ya 2005. Sisi kama kanisa tuliona uwiano kati ya makabila yetu ina utata. Na tukauliza serikali ni vipi tunaweza tengeneza kamati ambayo inaweza shughulikia maneno ya uwiano. Na tukatengeneza ile, serikali ikatengeneza NCIC, tume ya uwiano. Na tumekuwa katika hiyo mstari ya kuleta uwiano ili watu wasio wanaangaliana wanasema wewe Zubeida ni kabila hii, mimi ni kabila ile lingine. Na wakati wa uchaguzi wa 2013 pia tuliona hiyo dhana ilikuwa pale sana, kwa sababu watu walikuwa wamekatika. Katika siasa yetu tumekuwa vyama vya kitaifa ama vyama vya kisiasa imekuwa milengo. Kuna milengo ya wale watu wametoka Rift Valley ama wale wametoka kwa mlima ama wale wametoka kule Lake Victoria na kadhalika. Lakini tukikuja 2017 pia hiyo migawanyiko tuliiona. Na uchaguzi wa 2022 ndio uchaguzi wa kwanza wakati tuliona watu wakichagua sio kwa misingi tu ya kikabila, lakini kulikuwa na msingi mwingine, kwa sababu kuna ile dhana ya hasla ilikuwa imekuja ikasema sasa sisi zote tuko sawa, lakini sasa kuna wale mabwenyenye na wale ambao si ni walalahoi. Na for the first time tukaona kwamba vyama vyote kama ni Azimio ama ni Kenya Kwanza zilipigiwa na watu wa kutoka tabaka mbalimbali na makabila mbalimbali. Na wakati huu wa Gen Z, sisi kama Wakenya tunastahili tujienzi na tusherehekee, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaona siasa ambayo inaendeshwa ama ile narrative inaendeshwa haina ukabila. Gen Z wanasema sisi hatuna ukabila, sisi hatuna kiongozi, sisi hatuna structure, na hiyo sio kitu ambayo tunaweza pigana nayo. Kwa hivyo wale watu ambao ni wanasiasa wakongwe wako na shida sana, kwa sababu wakiangalia vile nchi inaendelea sasa na vile Gen Z wanaongea na vijana, wanaona sio kwa misingi ile wanajua. Kwa hivyo ni kama lazima pia wao watageuza mbinu za kisiasa. Na hata rais mwenyewe pia aliingia kwa ile mkutano ilikuwa ya X. Hata mimi niliingia hapo na nikasikia vile vijana walikuwa wanaongea na yeye. Na ninaona kwamba pengine wakati huu ni wakati, kwa sababu alifanya mkutano mmoja, ni vizuri tuendelee na hiyo mikutano. Na sisi kama NCCK tumekuwa na mikutano mingi sana kule kwa mitandao na vijana, na wanatueleza kinagaubaga kile wanataka, lakini hawana viongozi. Kwa hivyo kugojea vijana wapate viongozi, hawatakuwa na viongozi ambao watajitokeza kama vile wanasiasa wanatoka.
Na unapotaja kanisa, kwa sababu najua NCCK iko na viongozi wa dini tofauti, si Wakristo peke yake, mna viongozi wa dini tofauti. Kwa mara ya kwanza katika nadhani kando na mwaka 2007 tunaona viongozi wa kisiasa wa kidini wamechukua pia vile vile msimamo, na tumeona kauli nyingi zikitolewa kwamba rais, sikiza watu wako wanavyokueleza na wanavyotaka. Nini ambacho kimebadilisha haya? Kwa sababu mara nyingi tumeona kipindi kirefu kanisa ama viongozi wa kidini wakikosolewa kwamba mko wapi? Mko wapi haya mambo yakifanyika? Mko wapi nchi ikipotea? Mko wapi nchi ikiteketea? Mko wapi nchi ikigawanyika? Lakini sasa hivi tunaona viongozi wa kidini wamechukua msimamo. Kwa nini?
Viongozi wa dini huwa wana msimamo, na msimamo wa viongozi wa dini huwa una align ama unakuwa sababa na ama pamoja na wananchi, kwa sababu sisi tunahudumia wananchi kila siku. Wale ambao hawajalipa kodi wanakuja kwetu kuomba hela, wale ambao vijana wao wamepotea ama wameshikwa na polisi, wale wagonjwa, wote tuko na wao. Na ukiona viongozi wote wa Kiislamu, viongozi wa Kikristo na viongozi wengine wameanza kutokea na kutoa kauli, kwa sababu wameona sasa nchi iko katika msururu wa maandamano ambayo hawaoni serikali ikiwajibika.
No.
Na kwa hivyo sio wakati huu tu, hata wakati wa uchaguzi tulisimama na wengi wetu hata tukasimama tukasema kwamba yule mwenye atachaguliwa katika uchaguzi huyo ndiye hata tutasimama na yeye.
Na kwa hivyo ushauri wenu wa rais kipindi kama hiki, kabla tuangazie yale ambayo yanatarajiwa bungeni, anastahili kupokea vipi ama kushughulikia vipi mambo ambayo yanajitokeza nchini kwa hivi sasa? Kwa sababu ndio kwa upande mmoja anasema yeye kama kiongozi, unajua yeye ndiye atakayelaumiwa nchi ikiteketea au mambo yakiharibika humu nchini, lakini kwa upande mwingine kuna hizi hisia ambazo zinatolewa. Je, anastahili kushughulikia vipi yote haya ambayo yanafanyika? Je, mmeweza kushauriana naye kama viongozi wa kidini kuweza kumwelekeza? Kwa sababu tulisikia kauli zake akisema kwamba anataka kushauriana na watu kutoka tabaka mbalimbali. Je, mwelekeo wake unastahili kuwa vipi hasa kipindi kama hiki ambapo kuna hili joto la kutaka kudai mabadiliko?
Wakati kama huu shida ambayo tuko nayo Kenya sio rais peke yake, ni yetu sisi kama viongozi wa dini, viongozi wa tabaka mbalimbali. Na ukirejea ile siku ambayo parliament ama parliament ilikuwa breached na vijana wakaingia kule, siku hiyo ingine tulikuwa na yeye kule Ikulu kama sisi kama NCCK tukihojiana na kujibizana tuone vile tunaweza saidia nchi ikue na amani. Na jambo la kwanza tulimwambia ni kwanza hiyo bill aachane nayo. Na akaachana nayo, na tukakuwa pale tukaona kwamba ameweka saini ile barua inaenda bunge ya kusema ameachana nayo. Ya pili tukamwambia atoe majeshi kwa street. Wakati huu hata saa hii bado ile gazette notice ilileta majeshi ikawaleta kwa street bado ipo, na ile resolution ambayo ilipitishwa na bunge bado ipo. Kwa hivyo hawa ni mambo ambayo tulimuuliza yaondolewe, kwa sababu pahali tumefika sio wakati wa kuitisha wanajeshi. Pia tulimuuliza kwamba aweze kueleza polisi waachilie wale ambao walikuwa wameshikwa, na wale walikuwa wameuliwa uchunguzi ufanywe, na wale polisi waliwaua watiwe mbaroni. Hiyo ni maneno ambayo tuliongea ile siku hiyo Wednesday. Na tukaweza kumwelezea. Na sasa baadaye tumekuja kusema kwamba sisi kama NCCK tunataka baraza la mawaziri livunjwe, na likavunjwa. Tukasema wale viongozi wa polisi ambao walishughulika na kuua na mauaji ya halaiki ambayo ni watu kama 50 hivyo ambao wameuliwa, wale wanajulikana, pia wao wafutwe kazi, kwa sababu serikali ya Kenya ina na demokrasia ambayo rais mwenyewe ameongea juu yake ni kwamba the will of the people, ama vile kauli ya watu ndio inafuatwa. Kauli ya watu saa hii ni kwamba watoto wetu wameuliwa na ni vizuri wapate justice ama wapate haki. Kwa hivyo tumekuwa tukiotoa hii maoni na tutaendelea kutoa maoni, lakini wakati huu niseme mawili. Jambo la kwanza ni kwamba tukiangalia serikali haina watu ambao wanaelezea msimamo wa serikali.
Tunasikia tu kauli ya rais peke yake, lakini hatusikii katika KTN ama Citizen ama kwingine, hatupati watu ambao wanaweza ongea sera za serikali wakati huu. Kuna ile kitu kwa kimombo tunaita crisis communication. Hatuoni, hiyo ni zero. Na hiyo ni kuuliza kwamba watu wa serikali, watu ambao wako kwa serikali, wale watu na rais mwenyewe na wale wanamsaidia. Tunataka kuona serikali ikiongea katika vyombo vya habari. Ya pili ni kwamba hii list ambayo imepelekwa bunge na rais ambayo alitangaza, tumeona amerudisha mawaziri wa sita ambao walikuwa kwa ile cabinet ama baraza la mawaziri la ambayo aliivunjilia. Hii orodha ya kwanza hao sita ni kinyume na katiba kuteua mtu yeyote ambaye amekuwa dismissed. Na najua kuna watu, najua saa hii rais amefuta wakili mkuu ama attorney general, lakini mawakili ni wengi. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo hiyo list ni unconstitutional. La pili ni kwamba tunaona wengine ambao wametajwa pale ni wale tunaita PA wa watu wawili ambao walikuwa kwa serikali. Kwa hivyo hiyo haileti picha mzuri na inaona kwamba ni kama kuchochea ile hali ambayo inatokota na kusononeka katika Kenya. Kwa hivyo tungependa hii list iondolewe, rais aendelee kufanya uteuzi mpya ambao utakuwa umeleta watu ambao ni competent na watu ambao sio hawana ufisadi.
Labda kwa hilo, kwa sababu spika wa bunge la taifa leo alipohojiwa na wanahabari alisema kwamba bado hajapokea yale majina ya wale walioteuliwa wale sita, kwa sababu inavyotarajiwa ni kwamba ni lazima baada ya rais kuteua majina yafikishwe pale bungeni kwa mchujo, lakini wanatumai kwamba huenda yale majina yakawasilishwa hapo kesho. Na kama viongozi wa kidini mnasema kwamba haiendi sawa na Wakenya kuona wale ambao walikuwa wamepigwa kalamu wanateuliwa tena. Kwa hivyo kama viongozi, na nimeorodhesha tu baadhi ya mambo ambayo mmeweza kuyaorodhesha kama viongozi wa kidini, kwa kuangalia utaratibu wa yale yote ambayo mmekuwa mkijadili na rais na ushauri ambao mmempa. Wakenya wengi wanasema si kiongozi wa kusikiza. Nyinyi kama viongozi wa kidini mnaona kwamba ni kiongozi wa kusikiza na kutimiza yale matakwa ya wananchi?
Hakuna kiongozi ambaye hasikilizi, na rais wetu sio mtu mpya katika uongozi wa nchi. Amekuwa katika uongozi kwa miaka karibu 30 sasa na amekuwa akisikiliza, na kwa hivyo wakati kama huu ni wakati wa kuweka majadiliano ili tuweze kuongea pamoja, kwa sababu ile shida ambayo iko Kenya, Kenya ikitatizika, sisi zote lazima tuongezane nguvu na tuweze kushauriana, we unaonaje, we unasikiaje, we unaonaje. Na tunaona hapa kwamba hapa rais ameteleza. Hiyo orodha ameiweka haitatupeleka pazuri, inaongeza mafuta kwa moto, na tunaweza kusema hivyo kinagaubaga katika ile mikutano tunakuwa na viongozi wa serikali. Na kwa hivyo tungependa sana rais wetu asikilize vile vijana wanasema na pia vile Wakenya wanasema. Wakati kama huu tumeona viongozi wa dini pia wamesimama kidete na wamesema hiyo orodha sio nzuri, na wamesema asikilize wananchi. Kwa hivyo hatutaki wakati ufike wakati hata viongozi wa dini itawa force hata wao kwenda vitongojini ama kwa street kufanya protest. Tumeona protest ikifanywa na viongozi wa dini hapo zamani. Hatutaki kurudi 1990s wakati pia viongozi wa dini walikuwa katika maandamano. Lakini ikiendelea hivi kama pengine wiki mbili, wiki tatu hivi, mimi naona kwamba viongozi wa dini hawatakuwa na budi ila tu kujitokeza kwa hiyo maandamano. Lakini sioni tukifika hapo, kwa sababu sisi kama viongozi wa Kenya tujue hii ni nchi yetu, wazazi wetu wako hapa, watoto wetu wako hapa, biashara zetu ziko hapa, uhai wetu uko hapa. Hakuna mtu anataka kujipata yeye ni mkimbizi katika nchi nyingine. Kwa hivyo ni wakati wa kusikiliza na wakati wa wa kuongezana maarifa.
Naam. Na haswa tunapojadili swala hili, tunatarajia bunge litarejelea vikao vyake hapo kesho, na mojawapo ya mambo ambayo yameorodheshwa kwenye ile intro ya bunge ni kuhusiana na huu mswada ambao rais aliutupilia mbali. Waraka wake utajadiliwa kwa sababu kuna ile kamati ya fedha katika bunge la taifa inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake bungeni hapo kesho. Kwanza kabisa, hata wanaposubiriwa na Wakenya kuona msimamo watakaochukua kuambatana na swala hili, kwa sababu leo spika pia ameligusia swala hili na kusema kuna ile idadi ambayo inahitajika kubatili ule uamuzi ambao umechukuliwa, umetolewa na rais. Je, kweli hata bunge linapoketi, mara nyingi watu wamesema bunge lina hiari tu, kile rais amesema wanaitikia. Hata wanaporudi kesho, unadhani bunge limepata funzo kuambatana na yale ambayo yanafanyika? Je, kweli watawawakilisha wananchi waliochagua kuwawakilisha kulingana na yale ambayo mtazamo ambao upo kwa sasa?
Niseme kwamba wakati bunge iliendelea na ule mjadala wa finance bill na wakaupitisha against the will of the people, wali lose credibility. Sijui credibility ama legitimacy.
Wamepoteza imani na Wakenya.
Wakenya hawana imani tena na wabunge wao. Na ndiposa unaona hata wakienda kwa mazishi wanafurushwa, wakienda kanisani wanafurushwa. Na tungependa sana wakati huu bunge itumie wakati huu kurudisha imani kwa watu, kwa sababu wakiendelea hivyo itakuwa shida sana kuendelesha mambo katika nchi yetu na ile kazi ambao wamepewa, na tunajua kwamba Wakenya hawajafurahia kwa sababu hii ni wakati wa kurudisha heshima kwa bunge. Jambo la pili ni kwamba ile barua rais aliandika ya kukataa ama kusema kila sehemu ya ile finance bill ipigwe kalamu itaorodheshwa katika order paper, na tunagojea kwamba bunge itafuatana na vile matakwa ya rais na iweze kuipiga marufuku. Lakini kuna wale ambao wanaleta hisia kwamba kwa sababu hii ni sheria, ni vizuri sana pia walete ile sheria maalum ya kurepeal. Kwa hivyo bunge wana ile procedure zao, na tunaomba wafanye hiyo na wafanye kwa hima na wafanye haraka ili tujue kwamba finance bill imeisha. Jambo la pili ni kwamba kuna ile bill inaitwa appropriation bill na hiyo ilikuwa na 4 trillion. Hiyo rais pia alipiga kalamu, aliweka sahihi assent. Kwa hivyo hiyo pia tunataka ile walete supplementary budget ama supplementary appropriation iamend hiyo, ndio tuweze kujua kwamba bajeti imerudishwa chini kulingana na orodha ya pesa ambayo ilitupiliwa mbali na finance bill. Kwa hivyo huu ni wakati ambao kiongozi wowote ambao ni wabunge wanastahili kuomba Mungu, kwa sababu pia tunawaombea wao, ni they are our brothers and sisters, warudi pale bunge wakijua kwamba Wakenya wamewakondolea macho, wafanye kazi yao without fear or favor. Kwa sababu yale maneno walifanya ya finance bill iliwaweka katika orodha mbaya sana ya Wakenya, na Wakenya wamekosa imani na wao. So it is their time to redeem themselves.
Na bado kuna hili suala la hawa mawaziri ambalo pia Wakenya wanasubiri kwa hamu, mwelekeo utakuwa ni upi? Nilivyotaja awali, spika leo amesema kwamba bado hajapokea yale majina, lakini ni mojawapo ya masuala ambayo yamewakera sana Wakenya kwa sababu wanasema ahadi ambayo ilitolewa na rais haijatimizwa. Aliwaondoa wale mawaziri lakini akawarudisha tena, kuonyesha kwamba ni kana kwamba hakusikiza kile kilio cha Wakenya. Je, swala hili lishughulikiwe vipi? Naomba tushikilie hapo kidogo, tuingie madukani. Mtazamaji, ningependa kusikia hisia zako kufikia hapa.
Wewe binafsi matarajio yako ni gani? Hata bunge linapojiandaa kurudi kesho, kuna baadhi ya haya mambo ambayo tumeorodhesha yanayostahili kujadiliwa. Kwanza kuna ule mswada wa fedha, kuna jopo la kuteua makamishna wa IEBC, vile vile kuna ile orodha ya mawaziri wapya ambao wameteuliwa na rais kushikilia ama kuketi katika baraza la mawaziri, miongoni mwa masuala mengine. Wewe matarajio yako ni gani kutoka kwa bunge la taifa? Tuelekezee hisia zako, nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE. Nitasoma kauli zako muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.